Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yenu pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo ni Jumapili nyingine ya tarehe 13 mwezi wa 4 2025. Haswa TV tumefurahi kwa upana zaidi mara baada ya kuona matatizo ama changamoto za wananchi ambazo wanakumbana nazo na tunazoziibua kutoka vijijini na sehemu nyingine kwa tarafa kaskazini na kusini katika kisiwa cha Mafia zinafanyiwa kazi na wadau mbalimbali kwa kushirikiana na serikali.
Kwa majina naitwa Bakari Kasim Kaobe. Mimi ni mjumbe kutoka grupu la WhatsApp la Sauti ya Mafia. Nimetumwa kuwakilisha na kuja kukabidhi fedha hizi ambazo tulizichanga badala ya kuguswa na maradhi yanayomsumbua ostazi huyu wa madrasa hii ya hapa Kidele. Sisi tuliguswa na hili jambo na umekuwa ni utaratibu wetu kushiriki mambo haya ya kijamii kwa matukio mbalimbali, iwe ugonjwa, iwe majanga ya kuunguliwa moto, michango mashuleni, tumekuwa tukiyafanya na tunaendelea kuyafanya kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia. Kwanza nipende kuwapongeza walioibua jambo hili, Katibu BAKWATA Bwana Abilai na shekhe wetu wa wilaya Shekhe Nuhu. Pengine wengeweza kuliona hili jambo, wengeamua kulikalia kimya, sisi tusingefikiwa na hili jambo, lakini Mwenyezi Mungu aliwasukuma kusema hili tuwashirikishe na hawa wenzetu, na kweli sisi tumesukumwa. Nafikiri ni kama wiki moja na nusu tumeweza kuliendesha hili zoezi na tumeweza kupata kiasi ambacho kinahitajika kumwezesha ustazi wetu huyu kwenda kupata matibabu ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida na aweze kuendelea kuwapatia elimu vijana wetu hawa. Kwa hiyo niwapongeze sana BAKWATA, lakini bila kusahau kumpongeza mwandishi wetu Hadija Waziri, mwandishi kutoka Haswa TV. Wakati mwingine na yeye amekuwa akiibua haya majambo kwa kutumia gharama zake binafsi. Dada, tunakupongeza sana na hongera, na uendelee na moyo huo huo. Lakini bila kusahau uongozi wetu wa halmashauri, na wao wenyewe pia wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha jambo hili. Leo tumepewa usafiri wa kutuwezesha kufika hapa, lakini pia baadhi ya viongozi wa halmashauri na wenyewe wameshiriki kwenye kuchangia mchango huu. Pesa ambazo zilikuwa zimenatakiwa shilingi milioni 2, sisi mchango wetu tumeuchanga, tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi 2,100,000 na shilingi 5,000. Naomba sasa niikabidhi.
Ndugu zangu Waislamu, nipo katika kutaka kutoa shukrani au natoa shukrani kwanza kwa uongozi wetu wa BAKWATA, uongozi ambao uliwahi kufika, alifika ni katibu wa BAKWATA ambaye anaitwa Abdullahi bin Muhammad bin Yahya kwa ajili ya ziara ya kutembelea madrasa mbalimbali, na mimi kiumo miongoni mwa madrasa yangu hii au madrasa hii ya Qadara min Allah. Kwa kuja kwao huku uongozi wa BAKWATA waja kuja kuona, kujitembelea, wakaja kuona na tatizo langu hili ambao siona matatizo mengine mbalimbali ya maradhi. Basi baada ya kukaa mazungumzo baina sisi na wazazi na wengineo, kiongozi huyu wa BAKWATA na wenzake, ndio likaibuka ili sakata ambalo la mimi kupata kuweza kuniswadakia sadaka kufanya matibabu fulani ili niweze nikapate kufanya matibabu. Kwa hiyo nawashukuru sana, kwa natoa shukrani sana. Baada ya kumshukuru Mungu, natoa shukrani sana kwa uongozi huu wa BAKWATA kwa kuweza kufanikisha sakata hili la mimi kunifanyia mambo mbalimbali kwa ajili ya kupata sadaka hii ya kwenda kujitibu. Nawapongeza sana. Pia naipongeza Sauti ya Mafia ambayo nao kwa jitihada za dhati kabisa wakashiriki swala hili katika kufanikisha jambo hili ili na mimi niweze mwalimu wao ndugu yao kuweza henda Allah Subhanahu wa Ta'ala nikaweza kupata maponyo na nikaweza kukitumia hizi Kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukifundisha. Jingine la pili, kuwashukuru na washukuru viongozi kama mkuu wa wilaya, katibu tawala ambaye anaitwa Das, na waliofanikisha wote kutoa sadaka hii, na misikiti yote ambayo iliyofanikisha kutoa sadaka hii kwa ajili ya mimi kupata matibabu, kwa ajili ya kupata uonevu inshallah, kama Mungu atapenda inshallah, na Mwenyezi Mungu inshallah atawezesha hilo. Nasema natoa shukrani sana kwa viongozi hawa, naiombea baraka, naiombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii BAKWATA yetu inshallah Mwenyezi Mungu isiishie kwa kwangu mimi Ustaz Muhammad bin Abdul Ghani, bali wazidi kuendeleza katika swala hii na wengine wote kwa ujumla tuliowataja hapa, ili tuweze kuifanikisha ile aya. Na mimi nakwata ninawapongeza uongozi watu wote hawa niliowataja kusema ya kwamba wametekeleza hii aya ambayo inasema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni nyote na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ya kutizamana kukagua ni miongoni mwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo natoa shukurani sana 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 kwa uongozi nzima BAKWATA na wote niliowataja hapa wahusika. Pia nawashukuru na wazazi kwa kufika kwao. Mimi nasema sina cha kuwapa hawa wote waliotoa sadaka hizi na huu uongozi wa BAKWATA uliokuja. Kikubwa mimi nawaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kwanza awazidishie imani hawa wote inshallah kama atakataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawaambia wote waliotoa sadaka hii na waliokuja katika matatizo haya yangu mimi kuja kunisaidia, basi wajue ya kwamba watalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuwashukuru pamoja na Waislamu walioelekeza jambo hili mpaka likawa, nashukuru sana alhamdulillah. Kwa hiyo sina zaidi ila natoa shukurani tu basi. Hii hapa na penginewe litapotokea Mwenyezi Mungu atujalie iwe linakwenda.
Toa shukrani kwa wote ambao waliotoa msaada huu wa maalimu wetu kwamba kwenda kupata matibabu. Kwa hivyo natoa shukrani.
Kwa vile kwa hili jambo hili la Muhammad, mimi ndo mzazi wa Muhammad Abdul Ghani Muhammad na mimi Fatuma Muhammad. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru na watu wa BAKWATA wote waliotoa msaada huu, wakatoa gari wakaja hapa wakashughulikia swala kama hili. Mashehe yote nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, BAKWATA yote naishukuru Mungu. Yaani tunaomba Mungu Mwenyezi Mungu atujalie safari yetu ya kheri ende salama, mjano yaendea Mwenyezi Mungu amjalie kheri kwa baraka za Bwana Mungu na Mtume. Hilo ndio langu. Na hawa waliokuja mashehe watoto wetu tunaombea dua, BAKWATA nayo tunaiombea dua, Mwenyezi Mungu aijalie ene moyo kama hii. Kila linapotokea tushirikiano kama kawaida yetu Waislamu tuwe pamoja.
Kwa hiyo sisi hatuna cha kuwatukuza isipokuwa ni kuwafanyia dua, Mwenyezi Mungu awape badali kwa kile walichokitoa. Lengine mwenyekiti, wewe swala ndio ulikuwa unasimamia na ulipita misikitini kwetu ukaomba na ukachangiwa takriban hiyo 400,000. Lakini kwa kuwa hiki kiwango kimeshapatikana leo, pesa ni pesa, sawa? Pesa ni nini? Baba mzazi, ustadhi, mwenyekiti, pangeni safari haraka ya kwenda katika matibabu kabla halijatokea jambo lingine. Hatuombei litokee, lakini kwa sababu kilichokusudiwa kimeshapatikana, hakuna tena kuzembea.
Kwa kweli moyo wangu umesawijika kwa furaha ambayo niliyokuwa nayo, na si mimi tu bali wote ambao waliofanikisha na wasiofanikisha kwenye jambo hili. Kwanza kama alivyosema, alhamdulillahi, BAKWATA tumekuwa na kawaida ya kutembelea, tuna ziara na ziara hizi zipo Mafia mzima. Sasa hivi tupo katika tarafa ya kaskazini, halafu baadaye tutaingia tarafa ya kusini, kupita kila madrasa na kupita kila mazawia, kuangalia changamoto za Kiislamu, lakini pia kujadiliana namna gani ya Uislamu unavyoweza kuwa. Kweli tulipita katika maeneo haya alhamdulillah, kwa niaba ya Sheikh wa wilaya tumepita maeneo haya na tukafanikisha jambo hili, na alhamdulillah tulivyolitosa kwa wadau, hususan wadau 1% ama nambari moja ni watu wa Sauti ya Mafia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishia watu wa Sauti ya Mafia, ingawa kuna hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa inna ma'al usri yusra, hakusema fa inna ba'da usri yusra, akasema fa inna ma'al usri yusra, kwa maana ndani humo humo kwenye uzito basi na wepesi humo humo na unapatikana. Hekaya za hapa na pale, lakini wepesi humo humo, sio baada, humo humo unapatikana. Alhamdulillah, watu wa Sauti ya Mafia, ndugu yangu Sanjari, ndugu yangu Mbuyu, ndugu yangu Akinza, ndugu yangu wengine na wengine ambao wao walikuwa katika kuhamasishana na baadaye wakahamasisha na jambo likawa kama kiasilimia hivi. Lakini pia mkuu wa wilaya alhamdulillah, walivyokuja BAKWATA tuliwaleta kwako na kwako ulitoa kibali namna gani ya kuchangisha fedha. Alhamdulillah, kiasi cha 400,000 kilipatikana. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Lakini pia dasi, alhamdulillah, tunakushukuru kwa sababu ulivyododoswa tuna shekhe wa wilaya kuhusiana na upatikanaji wa usafiri, ukasema usafiri upo na nitatoa mimi. Basi alhamdulillah, tunakushukuru, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Lakini cha ajabu na chenye kuleta furaha zaidi, kuna watu ambao sio Waislamu wametuchangia katika hili swala, sio Waislamu lakini wametuchangia. Sisi sote ni wamoja na wote tumeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote ni wamoja na wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hili tunawashukuru pia hao, lakini pia tunawashukuru wote waliotuchangia. Lakini shukrani zetu za kwanza kabisa ni kwa Sauti ya Mafia. BAKWATA imeamka, BAKWATA ipo pamoja katika kuhakikisha Uislamu unaenda katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini pia tuna shukrani kubwa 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 pia kwa dada yetu Bibi Khadija binti Waziri, Mafia mwenzetu, amefanya kazi kubwa katika kuhakikisha watu wanapata hizi habari namna gani zinapofika huko, anapambana tena kwa kujitolea biidhnillah, inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie, amjalie pepo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru Sauti ya Mafia.
Tunashukuru Hii sio Sauti ya Mafia, bali ni
Sauti ya Mwenyezi Mungu.
Tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunamshukuru dasi, tunashukuru wote waliochangia katika mchango huu
wa kumwezesha
mwalimu wetu akapata matibabu. Cha kuwapa hatuna, bali tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awajaze kila la heri.